Nandy kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti hapa. Hii ni video akiwa kwa mchungaji wako wanavalishana pete kwa mara nyingine tena. Hapa ni wana renew ndoa, au sio? Sasa watu bwana hapa wamekuja na kuanza kuwashambulia kwamba wao siku zote ni heka heka tu. Huyu anasema kutengeneza kiki kipindi hiki ni ujipange sana, maana siasa imeshika hatamu. Huyu anasema siasa imeshika hatamu, ila bado upo kwenye peji za udaku, mtoto wa kiume nachoka mimi. House girl wa Clemence Mwandambo. Huyu anasema acha shobo na mapishi yako kama yametelekezwa. Mbungo wewe. Huyu akaja akasema kwamba mbungo tena jamani. Huyu anasema yani wewe ukubali ukatae, kiki zenu zinabuma siku hizi. Huyu anasema kwamba hata sio kiki, ni alipoteza pete ya ndoa, kwa hiyo wamenunua nyingine, imeenda kubarikiwa na kuvalishana. Huyu anasema kabisa kiki ya nini tena wewe mshamba, si alipoteza pete huyo, huenda ameenda ibariki hiyo. Huyu akaja akasema sasa huku mnatafuta nini wa jamani, kama kiki zinabuma nendeni huko kwenye peji za siasa. Huyu anasema kwamba yani mpaka nimeanza kusahau kuwa kuna wasanii Tanzania. Huyu anasema haki watu wana maneno, nimecheka alafu nikajikuta kwamba nimecheka alafu nikajikuta huyo mdudu anavomaga kwa kukera. Mbungo anaitwa Mbungo. Huyu anasema kwamba si wamejileta wenyewe, kwani hii tumewaita kwenye peji yao. By the way, hapa ni wanashambuliana watu ambao wanasema hivi bwana, kiki kuifanya Tanzania ni ujipange. Huyu anasema kwamba naripoti kutoka parokia ya Mtakatifu Muhammad. Huyu akaja akasema kwamba Muhammad Bwana awe nawe. Huyu anasema kwamba shalom alhamdulillah. Huyu anasema kwamba government should start collecting taxes from the happy marriage. Huyu anasema makubwa. Huyu anasema Wakristo wenzangu takibiri. Huyu anasema kwamba nasemaje? Huyu anasema kwamba nimecheka kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo inshallah. Huyu anasema sasa hapo cha ajabu ni nini jamani? Pete mwanzo silipotea. Wamenunua nyingine wakaenda kuibariki ndo avae, au mlitaka wafanyeje jamani? Huyu anasema alitaka wafanye kama Zuchu, aposti Insta ibarikiwe na maneno ya watu afu avae. Ukristo ni tofauti yeye, na kwamba Ukristo ni tofauti, ajue hilo.